Leo kwenye Ajira Mkononi ndani ya studio za Victor Mshindi live on YouTube, Facebook and Instagram, napenda kukusogezea vitu ambavyo vinaweza kukupotezea furaha yako. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikapoteza furaha yako ni kuishi nje na malengo yako. Najua kila mtu anapanga kwamba anahitaji kufanya jambo fulani, lakini siku zinaenda, wiki inapita, mwezi, miaka inazidi kusonga mbele bila kufanya kile ambacho unakitegemea kukifanya katika maisha yako. Hivyo unajikuta unapoteza furaha yako kabisa. Kwenye hili jambo napenda nikushauri kwamba yale malengo ambayo unataka kuyafanya, hebu yafanye hata kwa udogo. Yafanye kwa namna yoyote ambavyo unaweza. Usitamani ufanye vile ambavyo kwa kadiri ya kile ambacho unachokiwazia wewe. Fanya hata kwa udogo, makubwa yatakuja yenyewe. Jambo la pili ambalo linaweza kupoteza furaha yako ni kutamani kuwa kama mtu mwingine. Ukiwa unatembea barabarani, uko na baisikeli yako, mtu akipita pikipiki unaumia. Ukiangalia wenzio wamejenga majumba mazuri unaumia. Ukiangalia wenzio wanavaa vizuri unaumia. Wenzio wanatumia simu kali unaumia. Ukiwa ni mtu wa kujilinganisha na watu wengine, utateseka maisha yako yote. Ninachokushauri, ridhika na kile ulichonacho, alafu endelea kuongeza kile kidogo ulichonacho. Mwisho wa siku utajipatia furaha yako ya kutosha sana kuliko kuendelea kuumia kwa kuangalia wenzio. Jambo la tatu ni wivu uliopitiliza. Hebu kuwa na wivu wa kiasi, kwa sababu pia wivu ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini kuwa na kiasi kwenye wivu. Maana ukiendekeza sana wivu, utakuwa ni mtu wa kuteseka, utakuwa ni mtu wa kuumia, utaumia sana. Hivyo kuwa na wivu wa kiasi tu. Lakini jambo la nne ambalo linaweza kukupotezea furaha yako ni kukosa mwelekeo wa maisha yako. Yaani panakucha, panakuwa asubuhi, mchana, jioni na hatimaye inakuwa usiku, alafu hujui hata kitu gani ambacho kimeendelea katika maisha yako. Hujui hata ni shilingi ngapi umeingiza. Hujui hata hatua gani uliyopiga. Hii inapelekea kuumia sana moyo. Nikushauri, pakikucha asubuhi, jua cha kufanya hata kama ni kidogo. Mchana, jua cha kufanya hata kama ni kidogo. Yaani siku nzima isipite bila wewe kufanya chochote ambacho kitatengeneza hatua moja ya maisha yako. Kwa ushauri, furaha yako utaitengeneza wewe mwenyewe na huzuni yako utaitengeneza wewe mwenyewe. Utachagua uwe na furaha au uwe na huzuni.